Ndiyo baba, karibu sana.
Asante sana. Nadhani kila kitu alishakwambia binti yako kuhusiana na ujio wetu hapa.
Naam, nilipata habari na aliniambia huyo mtu ana hela kwelikweli. Hivi baba, ni kweli maokoto yapo?
Ah, mzigo upo, lakini kabla ya mazungumzo yote naomba nikukabidhi kwanza mzigo nilionao.
Humu ndo kwenye maokoto yenyewe, si ndio?
Pesa ipo.
Ah, sawa. Na mimi siwezi kuifungua peke yangu, maana hapa tuna sheria zetu. Mke wangu akija tutaifungua, na Batuli mwenyewe inabidi aione hii hela, binti yangu.
Sawa, haina shida, lakini tu sisi tunahitaji majibu yetu kwa wakati ili tuje kuchukua mke kabisa.
Majibu umepata, muda si mrefu nitawapa majibu. Lakini baba, nilikuwa nahitaji kuuliza, hivi una uhakika kweli huyo mtu ana pesa? Ana maokoto, makutaa, mahankala eh?
Hilo lisikupe shida, pale hela ipo. Unaona hapa kwako njaa unaisahau hivi, njaa hivi, sijui vyakula, sijui unakula sijui nini na nini, sijui unakula majani kama nini kama mbuzi. Ah, ni mwendo wa nyama baga na pale hela ipo.
Mazee, nasikia harufu ya ankara ankara. Zigo la pesa limetuangukia. Bahati iliyoje! Binti yangu anaolewa na mtu tajiri. Tunakwenda kubadilisha maisha sasa. Nashukuru sana bwana Mshenga.
Bana sawa, lakini kumbuka tu mimi nimetumika hapa kama connector, kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo bana, ili limeisha, harusi tunayo.
Mimi tu nikupe shukrani kwa kututendea wema na nimpongeze binti yangu kwa kumpata bwana mwenye pesa. Harusi yake inakwenda kuwa pambe, ila nakukaribisha sana, jisikie uko huru, na hapa ni kama nyumbani. Licha ya ushenga, siku yoyote ukiwa unapita huko njiani, unapita hapa ni nyumbani, unakuja kusalimia waungwana, usalimiana Na kama kuna chakula unakula, ila kaa ukijua uje na mboga yako, maana tuna sheria zetu hapa.
Sawa.
Ugali upo, mboga kujitegemea. Kila mtu anajitegemea mboga, ila ugali upo.
Bana mzee wangu, hiyo sheria bana mimi imenishinda. Hiyo sheria mnaiweza nyinyi tu. Yaani nije kula ugali upo, mboga
kujitegemea.
Tajiri. Hapana bana ndugu yangu, siwezi.
Kama imekushinda tafuta maokoto.
Basi sawa, haina shida bana mzee wangu.
Haya, shukrani.
Sawa sawa bana.
Harusi itakuwa pambe kwelikweli. Binti yangu analeta hela sasa. Naanza kula matunda yake. Namna hiyo.
Basi nenda kamwambie mjini shafika, japo pagumu bado napambana, asijenipa mie.
Kweli. Na leo kuna kitu nataka nikwambie. Nadhani kitakuwa ni kitu kizuri sana kwako. Hata ukufikiria kama naweza nikakwambia hivyo leo.
Bana niambie, mbona unachelewa kuniambia?
Unajua ni kitu gani hicho? Nakupenda.
Ha. Kwa ndo umeniita kuniambia tu hivyo unanipenda?
Jamani. Kwa kisa nimekwambia nakupenda ndio umenuna au inakuwaje?
Ndio kitu kizuri hicho.
Basi tuachane na hayo. Batuli. Nadhani sasa barua nimeshaleta kwenu. Umeenjoy sasa.
Hapo nimefurahi. Hiyo ndo taarifa nzuri sasa.
Wewe chekelea tu, alafu dakika za mwisho uanze kunichiti.
Mimi siwezi kukuchiti. Mpaka nimekubali kuolewa na wewe. Jua upo wewe peke yako tu.
Haya sawa. Before nilikuwa nikikwambia nakupenda, nataka nikuoe, nataka nikuweke ndani, ulikuwa uniamini. Lakini sasa umeniamini, si ndio?
Nishakuamini tena hapa. Siamini, yani hiyo siku ya harusi kama naona na shangazi yangu anaishi Kigogo Mburahati, na shangazi yangu mwingine huyo, hey, anaishi Magomeni, wanapenda shughuli. Na hiyo siku kama naona watakavyonitunza.
Wana hela, wana hela.
Ha! Sasa unacheza na mashangazi zangu wewe.
Ehe, tena baby, nashukuru kwa kuniheshimisha.
Wewe usijali. Kikubwa tu sio dakika za mwisho nikakuweka ndani ukawa mke wangu wa halali. Manake sasa hivi wewe sio demu wangu tena. Hilo jina lishakufa, sasa hivi ni mke wangu. Kwa hiyo usishangae kuanzia leo nakuita mke wangu. Ushanifahamu? Sio tukifika ndani unaanza kubadilika, unaanza kufanya vitu vya ajabu. Ndio hivyo. Maanake wanawake wengine bwana, mkiwa nje huko mnakuwa safi kabisa, anakuwa mwenyewe huyu amenyoka, yani upo straight. Ngoja muingie ndani utasema
Mimi siwezi kubadilika bana, kwa sababu nakupenda.
Kweli.
Kweli.
Mimi nakuamini. Wewe jiandae tu kwa sababu nataka nikupeleke kwanza shopping, mtoto upendeze nini ung'ae.
Kweli?
Yeah.
Asante sana bibi wangu.
Fresh. Leo ukinishika udesi. Okay, sawa. Basi wewe ndo utachagua unataka twende wapi. Kwa sababu sasa kuna vijana ninavyo vidogo vidogo hivi ambavyo natakiwa tukaokoteze ili mradi mke wangu upendeze, ili hata tukipita huko mtaani mke wangu unakuwa umeshine. Ushanifahamu?
Mimi naona nipeleke Mlimani City bibi wangu.
Wewe unataka kuniua sasa?
Hapana, mimi nataka twende Mlimani City bwana.
Okay, sawa. Kikubwa natakiwa tuaminiane, tupendane. Yaani mwenyewe sasa hivi simu yangu naenda kufuta kila kitu. Naanza upya, yaani kama mademu zangu wa zamani wote na delete, nafuta. Sijui Mwajuma, sijui nani, Mamina, sijui Aisha. Amna, sikuwa nao, nakutania.
Asa majina yote hayo ni na maana wote hao umedate nao?
Walikuwa wananitaka mimi na wakataa. Wananitaka na wakataa, piga chini wote. Nakupenda.
Nakupenda pia bibi wangu.
Au usishike ndevu bwana, nichanganya.
Nikisikia memupata mwingine siwezi mwacha, siwezi mwacha. Ooh, yeah. Kisa usta. Basi nenda kamwambie mjini shafika, japo pagumu bado napambana, asijenipa mie maumivu ya kichwa, nikisikia memupata mwingine siwezi mwacha, siwezi mwacha. Ooh, yeah. Kisa usta. Haki ya Mungu rais.
Bora nimekukuta.
Ambie ndugu yangu.
Nataka tuzungumze kiume, sitaki shai. Tuzungumze kiume. Bana ndugu yangu, jiangalie. Nikisema jiangalie, namaanisha kwamba ujiangalie wewe pamoja na familia yako. Yule ndugu yako yule, nitakuja nimfanyie kitu kibaya. Amefika nyumbani pale, mimi nilikuwa naoga, anakuja ananitupia mchanga. Akaona haitoshi, akachukua hadi nguo zangu akaondoka nazo, akaniacha uchi mimi. Na isingekuwa mzee Mwakatobe, baba mwenye nyumba wako yule, ningekuwa nishamchinja.
Sasa Bakoko, labda nizungumze kitu kimoja. Unajua wewe ni mtoto wa kiume, alafu kuna baadhi ya vitu sio vya kunishtakia mimi. Wewe mwenyewe unaona hali alionayo dada yangu ni mbaya, hali ni mbaya mno. Hata kama mtu amefanya bahati mbaya, labda amekuja amechukua nguo zako wakati unaoga, ulitakiwa ujue hali alionayo, yule ni chizi. Kwa hiyo nategemea nyinyi majirani ndio muishi naye vizuri, lakini leo hii kila siku akizungumza hiki, kila siku akizungumza hiki, hata mimi mwenyewe nachoka. Mimi mwenyewe niko peke yangu navyoona, niko na yeye tu, mimi na yeye tu.
Kama wewe unajua kweli ni chizi, basi ana nafasi yake kwenye hospitali ya machizi kama yeye. Sio namwacha hapa mtaani anazingua. Kama wewe unapata habari zake muda wote ni kwa sababu anazingua. Sasa mimi nitakachokuja kumfanya, nitakachomfanyia yule ndugu yako, utakaa uamini.
Sasa unavyozungumza hivyo unakuwa unanichanganya tena unanitisha, umeelewa Bakoko? Nikuelekeze kitu kimoja. Kama umeshaanza kujitokeza kwa leo, umezungumza kabisa dada yangu lolote likimkuta ni wewe. Kwa hiyo Chunga kauli yako. Maneno haya hayadondoki. Likitokea lolote tu kwa dada yangu najua ni wewe.
Haya poa.
Fresh. Nyinyi mnajifanya wafanyaji?
Nimfanye.
Mfanyeni.
Nimfanye.
Mfanyeni. Ila mtakachokifanya na mimi nitafanya. Hapo mtu amini katika maisha yenu. Usinitishie bwana. Mtu kateleza akachukua nguo zako chooni, unatakiwa uelewe kama hali yake ni mbaya. Unasema ni unyama, unyama gani?
Haya poa.
Ududu.
Nikikutana naye Utakumbuka jina langu.
ududu. Nakwambiaje jina lako wewe Bakoko tu. Wewe vipi mwanangu? Hali yake ngumu. Bado mnamng'ang'ania kumfanya kitu kibaya. Mfanyeni basi. Mfanyeni.
Siwezi mwacha, siwezi mwacha, siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi.
Nadhani kila kitu ushaelewa mzee wangu. Ndugu yangu anataka kumuoa binti yako yule Batuli. Kwa hiyo hapa hamna mengi ya kufanya. Namba yako mimi nayo. Kuhusu barua usijali, nakusukumia barua WhatsApp sasa hivi.
Haya mambo ya kidijitali. Sijai kuona tangu zaliwe. Barua unanitumia WhatsApp?
Kikubwa namba yako ninayo tu.
Mambo ya kisasa haya. Hii karne ya 21 ishabadilika. Watoto 2000 hao. Mmechachuka kweli kweli. Barua WhatsApp. Hii. Maajabu hula.
Na kuhusu hela. Kuhusu hela hapa. Subiri hapo sasa hivi nakusukumia. Angalia kwenye simu yako.
Simu yangu mimi? Ibwana, kweli muamala umesoma. Baba naona maajabu. Nyie watoto 2000 mmechachuka bwana. Barua inatumwa WhatsApp. Na mimi majibu nitakupa WhatsApp. Sawa eh? Majibu nitakutumia WhatsApp. Sijai kuona kitu kama hichi.
Hamna shida mzee wangu.
Shida ipo. Shida ipo.
Kwa hapo cha kufuata ni mipango yote jinsi inavyotakiwa. Yaani kila kitu kishaeleweka mzee wangu.
Sawa. Na kama barua mmenitumia WhatsApp. Na mimi majibu nitawatumia WhatsApp. Na hata harusi yenyewe tusifanye mambo yakawa mengi sana. Tunaifungia huko kwa WhatsApp tunamaliza. Watoto 2000 nyie mmechachuka. Tunamaliza huko huko. Watu wanacheza vigodoro, wanaruka msamba, wanaruka chura pale, harusi maisha. Mwisho habari yake. Au unaonaje?
Shega.
Haya, karibu tena. No. Anashangaza sana. Yaani mtu kaja akasuka. Haeleweki. Ni Rehema au ni nani? Lakini nitaendana nao hivyo hivyo kigumu. Tunawapiga hela. Yeye anaonekana mjanja mjanja lakini mshamba tu. Hela anapita nazo hizo.
Nikisikia memupata mwingine siwezi mwacha, siwezi mwacha. Ooh, yeah, yeah. Kisa usta haki ya Mungu arai.
Mama, hivi haya anaonifanyia baba unaona yupo sahihi kweli? Kupokea posa kwa watu wawili. Hapa sasa hivi sina hata raha. Muda wote nakaa ndani kama mwali. Yamenichosha haya maisha mama yangu.
Batuli, asisikia la mkuu huvunjika guu, na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wewe si ndo maisha uliochagua? Ukamwona babako ni wa thamani sana, anaweza akakupa ushauri wewe kuliko mimi mamako, ukawa unanidharau nikikwambia unisikilize. Sasa unataka nikushauri nini sasa hapa?
Mama yangu, mimi nilijua nikikwambia wewe utanipata ushauri mzuri. Ona sasa unavyonisimanga mwanao. Mimi nitaishi lini hivi kujificha ficha? Nimechoka.
Unajua kabisa babako ni mtu wa tamaa sana na anapenda pesa sana. Alikuwa anakutumia we binti yake kama kitega uchumi. Wewe ukustuka ukaona kama ndo anakufundisha vizuri. Ukaona kuachiwa huru ukazurure huko unapoenda. Ukaona ndo maisha bora kuliko kutulia hapa nyumbani. Hivi kama ungetulia nyumbani, Ungepata mume bora. Unajuta sasa eh? Maji yamezidi unga. Mimi labda nikushauri tu uache tu kuzurura. Itakuwa njia rahisi sana kwako. Sasa wewe zurura ukutane nao watu.
Basi mama, ongea tena baba arudishe posa kwa mtu mmoja. Maana hivi juzi kati, si unamjua yule bwanangu Vilasi yule. Kidogo tu anione nipo na mtu mwingine. Naogopa sana.
Babako hivi una uhakika babako mpaka leo atakuwa na hizo pesa? Na uhakika 100% hana hata 100 hadi sasa hivi. Mimi labda nikupe pole tu, maana hukutaka kunisikiliza. Sasa amekufika ndio umenifuata mimi. Kwa nini usingemfuata babako ulikuwa unamsikiliza? Sasa hivi ndio unajua umuhimu wa mama, si ndio? Sitaki kusikia tena upuuzi wako.
Mama.
Wewe haunielewi ya? Hem, kwanza nitokee hapa mbele. Unanisikia? Unamwangalia nani? Unaambiwa fanya hivi ufanye, unaambiwa fanya hivi ufanye. Sasa mimi nikushauri nini? Mume wangu, kitu unachokifanya unakiona kipo sahihi kweli? Mbona umtendei haki binti yako? Umepokea posa za watu wawili. Hivi haoni kama unajitafutia matatizo? Na sio sisi tu, hadi binti yako pia unamtafutia matatizo.
Unajua mke wangu, nafanya haya yote kumtengenezea mazingira mazuri tu mwanangu. Mimi napenda kuona binti yangu akiwa na kiwanja chake, akiwa na gari lake na nyumba yake, na pia napenda kuona akiwa anatusaidia sisi vitu vidogo vidogo vya nyumbani. Binti yangu hajasoma tangu mdogo, ni mbumbumbu kabisa, bichwa boksi, namjua vizuri, hana nyuma hana mbele, yupo yupo tu. Sasa kulingana na uzuri wake na kisura chake cha kibaby face, huu ndio muda wa kupiga hela. Yule akizeeka mashavu yakashuka, anakuwa kama vibibi vya Kichina huko, anakuwa hana lolote, atupigi hela. Huu ndio muda wake wa kula matunda, na hizo hela ni za kwake mwenyewe, za kumnufaisha. Sisi tunafaidika kidogo tu.
Kwa hiyo unaona hii ndio mbinu sahihi ya kumtengezea maisha ya baadaye binti yako? Mbona kuna njia nyingi sana za kufanya ili aweze kuwa na maisha mazuri baadaye. Mtafutie hata mtaji, afanye biashara mume wangu. Itaweza kumkwamua kimaisha baadaye na familia yake. Lakini unachokifanya wewe sio kitu kizuri kabisa. Hivi umelifikiria hili kabla ya kufanya?
Wewe usinipangie cha kufanya. Tena usinipangie cha kufanya, sawa? Mimi mtaji wa biashara nimpe na utolea wapi mimi? Na utolea wapi mtaji wa biashara? Hayo ni mambo ya kipumbavu. Ninapoamua maamuzi yangu, mimi ni baba, ni kichwa cha familia. Sihitaji kupangiwa pangiwa. Unanipangia ili iweje? Angekuwa anafanya kazi tungekuwa tunakula mshahara wake. Hana kazi yoyote. Hana mbele wala nyuma. Yupo yupo tu. Na pia unampa mbinu ya kutafuta hela. Hela zinaingia. Bado tena unaleta vikwazo. Hayo ni mambo gani?
Sawa, kama umeamua bora uwe baba kuliko baba bora.
Sitaki kupangiwa. Nafanya kile ninachojisikia mimi. Nimekula mahali za watu wawili na nitaendelea kula. Unanipangia we kama nani? Na ukizubaa hata wewe napokea mahali yako. Mimi naangalia maokoto tu.
Unasemaje wewe?
Asijenipa mie maumivu ya kichwa, Nikisikia amempata mwingine siwezi mwacha.
Ah, mama.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Safi, habari sasa hivi?
Salama.
Samani, mzee Mwakatobe nimemkuta.
Mume wangu ametoka.
Mama, samani, unauona mguu? Huu mguu ulikuwa ni wa mzee Mwakatobe. Ushanifahamu? Nilichokifuata hapa, mimi tangia nimetoa posa, Batuli simuoni. Simuoni nyumbani kabisa. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Why?
Ina maana katika zile posa mbili zilizotolewa na wewe mmoja wapo?
Unasema?
Hujanielewa, hujanisikia. Katika zile posa mbili alizotolewa Batuli na wewe ni mmoja wapo.
Mama, sikuelewi. Posa mbili, posa gani tena mbili? Mimi simekuja kumtolea posa Batuli hapo na alafu unaniambia posa mbili. Maana yake mimi nimetoa posa mbili, si ndio? Mimi nimetoa posa moja, unatoaje posa mbili? Mbona unanichanganya?
Yaani tatizo lenu mnashindwa kumuelewa yule mzee. Mzee Mwakatobe ni mtu mwenye tamaa sana ya hela. Labda nikushauri kitu kimoja. Ungeachana kabisa na Batuli. Ungeenda kutafuta mwanamke mwingine. Yaani kuhusu Batuli ungesahau kabisa. Unapoteza tu muda wako. Kazi kwako kusuka au kunyoa. Mume wangu hayupo.
Sasa mama, mama, nisikize nikwambie. Mimi sometimes nakuwaga ni mpole, ila kuna muda ukijichanganya na kuvuruga. Sasa nasemaje? Umeona sasa hivi nimekuja kiupole. Wakati mwingine nikija hapa nitakuja kuvuruga kila kitu, nitaharibu kila kitu.
We, jishikilie wewe. Unanielewa eh? Hivi unavyojiona wewe juu mpaka chini, ha? Unaweza ukamua binti yangu wewe? Kibaka kama wewe unaweza ukamua mwanangu mimi? Mimi nataka wanaume wenye heshima zao, wenye adabu zao. Sio wewe unasuka milasta kichwani ueleweki. Alafu mimi nikuozeshe mwanangu? Una bahati sana. Ulikuwa unakutana na huyu mzee mwenzako asiojielewa. Ila ungekutana na mimi nisingekubali kuchukua hata mia yako. Mpuuzi wewe.
Ao, kwa leo nimekuwa sifai, si ndio? Nimekuwa sifai baada ya kupokea nilichotoa, si ndio?
Ni yeye, sio mimi. Ulikutana naye yeye. Mimi sijawahi kukuona hata siku moja ukija katika hii nyumba. Hiyo sura ndo kwanza naiona leo. Na kama ulikuwa unakutana na huyu mzee, ni huko vichochoroni, sio nyumbani kwangu mimi. Na ungewahi kuja hata siku moja hapa, ningekutimua. Sifugagi ubovu mimi wewe. Sasa sikiliza, nilikuwa natoka zangu hapa. Kwa hiyo utachagua kulinda nyumba au kuendelea kumsubiri mpumbavu mwenzako. Linda nyumba.
Nikisikia amempata mwingine siwezi mwacha, Ooh, yeah.
Siwezi mwacha. Kisa usta amenizalia watoto.
Haki ya Mungu arai Siwezi mwacha, Oh, siwezi mwacha.
Siwezi mwacha. Kisa usta amenizalia watoto.
Kisa usta Ooh, yeah.
Siwezi mwacha.
Mjini nimekuja kutafuta kupitia njia ya muziki na kitarangu bibi,